Mtatoana roho leo.
Eh?
Mtatoana roho leo.
Amna roho antoa Mungu.
Eh?
Roho antoa Mungu akishamwagiza Ziraili, tuna nini?
Sisi tunaonekana sawa tu.
Eh?
Tena igana sawa.
Sisi tunaonekana sawa.
Hamna kutoana roho leo.
Hamna kutoana roho.
Leo mnaenda kuonana leo Azam FC dhidi ya Young Africans, uwanja wa Amaan Complex pale. Mnatoboa?
Nani?
Azam mnatoboa?
Kwa uwezo wa Muumba mbingu na ardhi tushatoboa.
Hata nao wanaomba Mungu.
Tushatoboa. Eh? Asisikitike vipi? Kaja kwenye mji mkuu huu Zanzibar kwa Mama Samia. He.
Kwa Mama Kizimkazi.
Jecha amesema leo FEI atafunga.
Kaka, kwanza cha kwanza ni muonee huruma. Pole sana ndugu yangu Jecha kwa kitachokukuta leo na mpaka sasa hivi. Amesema kwa uwezo wa Mungu leo atashinda, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia faman jitahada wajada, mwenye kujitahidi upata. Siku zote anayeweka effort ndio anayepata. Yaani wewe usomi hauna jitihada, au usomi hauna, unafuna muomba Mwenyezi Mungu nadhani atakupa.
Akupeni.
Umekaa ndani umelala usingizi, Mungu nijalie nipate magari nijenge nyumba. Hakuna, inuka toka katafute, Mwenyezi Mungu ndo atakuruzuku. Azam bado ana wachezaji wadogo, Azam bado timu yao ndogo, bado uwekezaji wake mdogo, hawezi kufikia Yanga. Kwa maana kwambia hivyo, tuna quality player ambao wao wakimwomba Mwenyezi Mungu dua zetu zinaanza kufika kwetu kabla ya kwao. Sijui unanielewa?
Oh. Cheikh Sidibe taifa gani?
Nani?
Tulia. Cheikh Sidibe taifa gani? Eh? Timu ya taifa vipi? Senegal taifa dogo.
Kaenda wapi?
Eh?
Lete mic, lete mic.
Sasa hivi kaenda wapi Senegal?
Lete mic, lete mic, lete mic.
Senegal kaenda wapi?
Anamzungumzia mtu, anaizungumzia nchi ya Senegal kwa maana imetoa vipaji vingi vya mpira. Je, Sidibe tumemwona kwenye AFCON akicheza?
Je,
Anayemsemea huyo wa Senegali.
vipaji vya Senegal vinakuja kucheza Tanzania, Afrika Mashariki?
Ushakuona hiyo? Wanakimbia sasa kwenye katafuta ulaji kaka kaondoka. Tanzania ni nchi ya mapumziko na Azam ni timu ya kupokea watu wa starehe. Yaani ukija pale unapokea mtu wa starehe una enjoy. Wewe muone FEI kawabonge.
Huyu anaitwa Poet, madini mengi.
Wewe Fei mwangalie FEI sasa hivi kawabonge FEI. FEI kawabonge hivi ninavyokuambia. FEI. Azam ni timu ya kurelax. Yaani kwamba ukishamaliza mambo yako unaenda Azam kurelax. Sio timu ya kuipangia mipango. Mimi nikwambia shukuru Mungu kaenda nafasi ya pili, lakini alikuwa aendi huyo. Yaani nilikuwa naona kabisa dalili anaenda kuharibu.
Umeloa, umeloa eh?
Tumeenda
Cheche hamna, umeloa.
nafasi ya pili kwa ubora wetu. Tumeenda nafasi ya pili kwa ubora wetu.
Kwa ubora wenu.
Kwa ubora wetu.
So sileti mic.
Eh?
Huyu kaenda na lazima apoe.
Poa kwanza kapoa. Mimi simjui hivi ujue. Mimi nimetaka kusimamisha vita hapa lakini kapoa.
Hatuwezi. Kwanza huyu sio ameenda nafasi ya pili kwa uwezo wake, hapana. Huyu ameenda nafasi ya pili kwa ubovu wa Simba, kwa ubovu wa Simba.
Na uwezo wa Yanga.
Yaani Simba mbovu, yeye ndio maana kaenda huko.
Kwa ubovu wa Simba na uwezo wa Yanga.
Yeah.
Eh? Bana vipi sasa leo hawa watatoboa?
She, yani ukishaoa mkeo hata ukimkuta na kuna nazi anataka kuwapikia wageni, unamwambia acha kukuna nazi, njoo chumbani mke wangu na maongezi na wewe. Sisi kwenye jambo letu hawezi Azam kutuzuia chochote kile. Kama tumeweza kumzuia Alex Arende wa Mamelodi Sundowns, Shalulile, Mokwena, hao ni watu ambao tunawataja Afrika mzima wanatikisa. Azam, nani anamjua? Azam shirikisho mechi ya kwanza, mechi ya pili kapigwa chini. Hao sisi tunapiga nyingi afu wanakataana.
Jecha, mbona kama mpata usingizi?
Baada ya kuwazuia manini yenu hoja zenu, baada ya kuwazuia kina Alex Aliende, Makwena, Mvala, Shafa Peter Shalulile, Shafamwe, full time aliaga nani?
Tulidhulumiwa kaka. Ndio maana rais wa CAF mwenyewe alikuja kuongelea huku huku Zanzibar.
Eh?
Hajaongea huku Zanzibar, alikuwa Zanzibar. Akasema Yanga goli kwa halali. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda finali, lakini kwa kudura zake Allah, we believe in, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumetolewa. Lakini ilikuwa tunapaswa twende bwana. Leo Azam atoboi. Na niwaambie shairi ambalo niliwaandalia kwenye mechi mliotufunga 2-1 ndio linapigwa leo.
Fuma. Fuma.
Usinune, usikasirike Jecha. Mimi leo nipo na wewe hivi Jecha. Jecha nipo na wewe hivi leo. Nakwambia.
Ardhi njema, ardhi aliozaliwa Faisal Salum.
Sisi tunasemaje? Alafu
Ardhi aliozaliwa Faisal Salum.
Ndio ardhi alozaliwa Mudathiri pia.
Uwanja ambao tunategemea baada ya mechi ya leo kujengwa sanamu la Faisal Salum.
Na ndio uwanja aliocheza Mudathiri pia.
Manake goli la leo tunampa zawadi Rais Dr. Hussein Mwinyi. Na goli la pili tutampa zawadi Mama Samia.
Hii ni dhulma kubwa anaoifanya.
Why Faisal mjenge sanamu? Afai kujengewa sanamu. Shehe, kuna Ibraah Bacca. Unajua Faisal yeye msimu amejitahidi kufunga. Ibraah Bacca yeye anazuia watu wasifunge. Ibraah Bacca ndio sanamu linalotakiwa likae. Au Zanzibar greatest nani? Naongea na Mudathiri Yahya basi. Bado Faisal msimu kajitutumua bado kidogo. Tangu ambadilishe Nabi acheze nafasi ya mbele.
Braza, kufunga na kuzuia ipi kazi ngumu?
Kuzuia.
Kufunga na kuzuia ipi kazi ngumu?
Kuzuia. Kuzuia, kuzuia, kuzuia.
Eh? Haya.
Kufunga simple hivi.
Haya, hapo.
Wewe kaka, niangalie mimi, angalia.
Kufunga na subiri. Kufunga simple. Subiri.
Una defend mtu hivi.
Tulia, tulia.
Nisikilize mimi, nisikilize Jecha.
Subiri, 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 subiri.
Subiri kwambia kitu.
Subiri, subiri.
Jecha, subiri kwambia kitu.
Subiri, subiri.
Jecha, subiri kwambia kitu. So Jecha, subiri kwambia kitu.
Subiri, subiri, subiri.
Subiri.
Usipagawe.
Subiri.
Usipagawe Jecha, subiri kwambia kitu, subiri kwambia kitu.
Kati
Jecha, subiri kwambia kitu.
ya beki na striker mfungaji kaika tasnia mpira. Yupi mwenye thamani na mwenye harama kubwa?
Beki. Striker nani?
Usiondoke.
Beki.
Usiondoke. Hilo jina sasa.
Subiri. Huyu forward, huyu
Ngoja. Unajua huyu anashinda kule. Fumau, Fumau, ngoja nikupe madini.
subiri. Huyu
Ngoja nikupe madini. Yaani huyu anasema kufunga kazi, anamwangalia Jobe.
Vipi?
Sasa unamwangalia Joba, kwa nini usiseme kufunga kazi?
Haya, subiri, subiri.
Maangalia Stefano Aziz atapata majibu.
Subiri, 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 subiri. Mbona sijakwambia kama namwangalia Mzize? Mzize goli ngapi?
Nikuulize wewe, kufunga najua.
Nakuuliza wewe kama hizo goli ngapi?
Tunamzungumzia top scorer.
Kuna watu wamesaniwa dirisha dogo hapa. Mzize yupo tangu raundi ya mwanzo na kakutia kapitwa na magoli au kakutiwa.
Ngoja, ngoja basi, ngoja nikwambie.
Tulia.
Yaani licha amecheza
Na wasajiliwa tulia,
Yanga anacheza akiwa na maforward mengi na
ndio maana
ngoja mjua Mzize.
haraka. Kwa hiyo sisi tunaifanya offside nafasi ya pili.
namwambia, yaani alafu hana point.
Subiri. Nyie mna imani na Mzize? Mna imani na Mzize?
Tuna imani naye ndio maana yupo.
Mna imani na Mzize?
Au hujui kama game ya kwanza aliwafunga? Ya mzunguko wa pili hajawatia chuma.
Jecha,
Nani?
Mzize.
Jecha, ngoja.
Mzize nani?
Umesahau? Mzize.
Vipi?
Jecha, mbona unapagawa?
Vipi mbona
Mimi mnanichekesha nyie.
Mbona unapagawa? Alafu anashindwa kuelewa.
Oya, mnanichekesha nyie.
Yaani anazungumza hivi wakati top scorer mwenyewe anatoka Yanga Afrika. Unazungumza nini Jecha?
kamzidi magoli haya na assist, kwa maana
Ongea pointi. Hebu ongea pointi
Yeah.
tunapoongea leo ndio
kwanza.
Yeah, tunampongeza
MVP.
Nani?
kwa sababu kuna ushindani mzuri. Aziz Ki tunampongeza kwa sababu
Sio sema maestro, sema maestro. Maestro magician.
MVP Faisal Salum. Msikilize kwanza.
Kwa kipi?
Tulia,
Kalewa.
Kwa kipi?
Kwa ujui.
Faisal kwa kipi? Kwa MVP ya nini?
Kwa ujui. Si ile mechi, ujue sikiliza. Si
MVP ya nini?
Ile MVP ya nini?
ile mechi ya prison. Ile mechi ya prison.
Unajua maana MVP? Most valuable player, mchezaji mwenye thamani.
Ushakucheza PlayStation.
Nani?
Ushakucheza PlayStation.
Nishacheza sana na cheza.
Regular unajua kwa vipi?
Najua regular ipo hivi.
Vipi?
Hivi.
Nani moto?
Regular iko vipi?
Ipo hivi.
Ndio mechi ya nini? Ya Tanzania Prisons na Yanga. Mzize ndo kakati ti, unajua regular unapishwa hivi. Iangalie ile mechi.
Kaka.
Irudie. Kaka vipi?
Kapishwa Aziz Ki kwa shida magoli ya mchongo au sijakuelewa hapo.
Nani? Vipi? Wewe hujui kama ile ya mchongo? Hujui kama goli ya mchongo?
Hapana, kama huna cha kuongea hapa pointi
Sina kuna vipi?
Kwa hiyo
bana, sema bana.
Hemu yafuatilia ni magoli.
Aziz amefunga mara ngapi Azam? Kipa anatemea ndani hivi. Mara ngapi? Mnaliwa, mnaona mnavojira wenyewe. Leo kazi mnayo. Mnaona mnavojira.
Hii Azamu usipoipanda utaipenda tu, usipokunywa.
Alafu Jecha, hebu msikize kwanza. Huyu dogo mbona
Hii Azamu timu bora, bidhaa bora.
Andeni mikate ya Bakhresa.
Jecha, mbona huyu mdogo lakini ana experience kubwa.
Shafahamu eh? Nyie mnakuja. Hem, subiri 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 subiri. Hem John.
Mbona huyu mtoto lakini
Hem John, subiri subiri subiri. Subiri.
Subiri, Nini?
Hivi nyie Yanga tangu mlivyoanzishwa mnashindwa hata basi kutafuta uwanja, shafahamu kanini mpate
Nishaona anapokimbilia. Subiri kwambie kitu.
subiri subiri. Subiri subiri.
Nakuona kusikiliza.
Lakini nakwambia siri moja. Azam tunajenga uwanja, shafahamu ule pale, shafahamu tutakugaieni nyie.
Tunama mada kwa hiyo.
Subiri, mwache,
Tunama mada.
Hatoa mada.
nishaona. Mwache, hata nimjibu situation yao ya uwanja. Blaza, ule sio uwanja, ni gym.
Ile ya Azam.
Gym. Ni gym tu ambayo Yanga wanafanyia mazoezi. Si kwetu ni uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tunautumia tu kama mechi basi, kwa sababu uwanja wetu wa taifa unakarabatiwa. Mimi nasema hivyo, uwanja wa taifa tunaofanya kama wa nyumbani. Azam sio uwanja wako, uwanja ule uwanja wa Yanga.
Uwanja wa taifa kila mtu, kila Mtanzania, subiri, kila Mtanzania ule uwanja wa taifa.
Yaani ndio. Ule unakodishwa, ule uwanja
Subiri, subiri. Kila Mtanzania anajua mimi Mtanzania na anatambulika Tanzania, ule uwanja unamhusu.
Kwa nini hawachezei Prisons sana?
Vipi?
Wanachezea Yanga na Simba.
Prison anatoka wapi?
Prisons atoka wapi? Kwani Prisons wanapotoka kule sio Tanzania?
Wakiomba watapewa, wakiomba watapewa.
Mbeya sio Tanzania, Mbeya sio Tanzania. Jecha.
KMC huja kuona kucheza pale.
Jecha, subiri nikwambie.
Wakiomba KMC hapewi.
Jecha. KMC anacheza kwenu, pichi yenu ndio pichi ya matumizi ya mazoezi blaza.
Nani? Wakiamua KMC huja kuona ndio
KMC wanajenga uwanja wao pale wa mazoezi.
Sehemu moja anahamahama, mara yupo huku mara yupo huku, hatukuelewi.
tunawapongeza. Wewe nani?
Pointi yako ipo wapi? Kama umeshindwa sema bana, mimi leo nakubali napasuka. Si uongee tu.
Na vipi?
Kuwa mkweli bana, kulu haka wa inkana murra.
Sema ukweli japo unauma.
Japo kwa inakuwa chungu.
Napasuka sema.
Sikiliza. Sasa tushaambiwa.
Jecha, nisikilize, nasikia mmechinja mang'ombe huko sijui nini makondoo wote ya nini hayo ndugu yangu. Makunduchi makufanya nini sasa kote huko?
Sikiliza kwanza nikwambie.
Leo mimi nakufunga.
Sikiliza kwanza nikwambie. Sikiliza. Yeah.